Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Chama cha Mapinduzi CCM kimewataka wananchi kujitokeza kuandikishwa katika daftari la wapiga kura kabla ya kufanyika kwa uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu. Wito huo umetolewa na katibu wa idara ya organization Isa Ajigavu wakati akihutubia mkutano wa hadhara uliofanyika Ngara, mkoa wa Kagera. Amesema hatua ya mwananchi kugombea na kushiriki kupiga kura ni haki ya kikatiba na kuwataka kutumia haki hiyo.
Kutoka tarehe 5 mwezi huu wa 8 mpaka tarehe 11, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupitia Tume ya Uchaguzi imeanzisha zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Wito wangu ninaoomba kwenu wana CCM, kwenu wana Ngara, kwamba hakikisheni kila mmoja wetu mwenye sifa na vigezo kwa mujibu wa sheria na kanuni husika ahakikishe kwamba anakwenda kujiorodhesha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Usipoteze haki yako ya msingi ya kuchagua na kuchaguliwa. Haki pekee utakayoipata ya kuchagua ni wewe uwe umeorodheshwa kwenye daftari la wapiga kura ili kukidhi taratibu, kanuni na miongozo ya nchi yetu kwamba hauwezi kupiga kura kama haujasajiliwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa hiyo kwa wingi huu na kwa taarifa tulizokuwa nazo kwamba watu wa Ngara tokea zoezi lilipoanza mmejitokeza kwa wingi, tuendelee kuwatia shime, endelezeni kasi hiyo, msipoteze haki yenu, msipoteze fursa ya kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Ukipoteza nafasi hii, maana yake unajinyima fursa na nafasi yako ama haki ya kuja kuchagua mbunge wako unayempenda, diwani wako unayempenda na rais wetu unayempenda. Usijinyime haki hiyo. Tumetendewa mengi mazuri na chama chetu na serikali yetu. Jambo pekee la kuilipa serikali yetu, jambo pekee la kukilipa chama chetu ni kwenda kupiga kura kukichagua Chama cha Mapinduzi. Sasa ili ukachague chama chetu, unalazimika kutimiza matakwa ya kikanuni na kisheria ya kwenda kujiorodhesha kwenye daftari. Naomba niendelee kutoa wito wale tuliojiorodhesha, tusichoke kuwakumbusha ndugu zetu, watoto wetu na marafiki zetu waende wakajiorodheshe kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Imani yangu kwamba sote tunajua kwamba daftari la kudumu la wapiga kura maana yake hiyo ni daftari linalohusiana na uchaguzi wa wabunge, madiwani na rais. Kwa kuwa mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, serikali itatangaza uchaguzi unafanyika lini. Utakapotangazwa uchaguzi wa serikali za mitaa, maana yake kuchagua wenye viti wa vijiji, mitaa na vitongoji. Utaratibu wa uchaguzi wa serikali za mitaa, maana yake litaanzishwa daftari maalumu, daftari la wakazi, ambalo hilo ndilo litakalohusiana na upigaji wa kura kwa mwaka huu. Kwa hiyo wito wangu na utoa kwenu Wanangara, jiandaeni. Serikali ikitangaza uchaguzi wa serikali za mitaa, twendeni tukajiorodheshe kwa wingi kwenye daftari la wakazi ili tupate sifa ya kuchagua wenye viti wa vijiji, mitaa na vitongoji. Kwetu sisi Chama cha CCM, uchaguzi huu wa serikali za mitaa ni jambo muhimu kuliko tunavyofikiria. Sisi tunaamini kwamba kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ndiko kwenye msingi wa ushindi wa uchaguzi mkuu wa mwaka kesho 2025. Lakini tukifanya makosa ya kuchagua watu wengine wasiotokana na CCM, maanake sisi tumetengeneza msingi wa kujichelewesha kwenye safari ya maendeleo. Nimemsikiliza vizuri mbunge wenu namna alivyoeleza, ameelezea mafanikio makubwa yaliyopatikana katika maendeleo ya jamii ya watu wa Ngara katika kipindi cha miaka 3. Kasi hiyo ya maendeleo inayoletwa na serikali ya CCM inalazimika tuitengenezee msingi mzuri wa kuiendeleza itoke 25 mpaka mwaka 30. Hatuwezi kutengeneza msingi mzuri wa ushindi na harakati za maendeleo kwa watu wa Ngara kama tutachagua wenye viti wa vijiji, mitaa na vitongoji nje ya wagombea wa chama cha CCM. Ahadi yetu CCM kwenu watu wa Ngara, tunawahakikishia kwamba tunajua tunao wenye viti waliochaguliwa mwaka 2019 wanamaliza muda wao 2024. Wale wazuri waliotekeleza matakwa ya kuwatumikia watu, chama chetu kitaendelea kuwapa heshima na fursa ya kupeperusha bendera, kuendelea kuinadi ilani na utendaji mzuri wa chama chetu. Lakini kwa wale wenye kasoro, tumewapa nafasi ya kujirekebisha, na njia pekee ya udhati wa kujirekebisha vyema ni kutoa fursa ya demokrasia ndani ya chama chetu. Tutahakikisha tunakuleteeni wagombea wenye utayari, wenye sifa, wenye uthubutu na wenye uwezo wa kuja kufanya kazi za kuwatumikia watu wanaoongoza. CCM oye! CCM oye! Tunawathibitishia hatutawaletea mwenyekiti yoyote, awe mbabaishaji, awe mzembe, ama mtu ambaye hana utayari wa kutumikia watu wanaowaongoza. Tunajua kwamba matumaini ya Watanzania yako ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sisi tumepewa dhamana ya kukiendeleza chama hiki. Tunakuhakikishieni tutatumia kila aina ya fikra kuona kwamba viongozi wanaoletwa kupeperusha bendera ya CCM wawe ni viongozi wenye kuleta nuru na matumaini kwa watu tunaoongoza. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, tutakuleteeni wagombea wazuri. Jiandaeni kwenye daftari la wakazi, mkajiorodheshe, muwe na haki ya kupiga kura uchaguzi ukifika. Chama chetu tumejiandaa na tumejidhatiti kwamba watu watakaokuja kuchukua nafasi za kugombea wenye viti wa vijiji, mitaa na vitongoji ni watu wazuri, ni watu makini na ni watu hodari wa kuja kuhangaika na mambo ya watu mtakaowatuma. Nachowaomba, bakisheni imani yenu, iendelee kukiamini, kukitumainia na kukitegemea chama chetu cha Mapinduzi. Kwenye taifa letu hakuna taasisi ama shirika jingine lolote lenye nia na madhumuni ya dhati ya kuwatumikia wananchi wa Tanzania zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Tulipewa dhamana hii, nasi tunakiri kwamba dhamana ya uongozi kwetu sisi tumeipokea na tunaamini kwamba hili ni jukumu na ni wajibu na ni dhima. Tunalazimika kujituma, kuhangaika ili jambo hili liende mbele, kwa sababu sisi tunajua tumepewa dhamana ya kuichukua Tanzania hapa ilipo, tuisogeze mbele kwenye gurudumu la maendeleo.
Endeleeni kubakiza imani yenu kwenye chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Hakuna chama kingine chenye udhati na utayari huo wa kuwatumikia Watanzania zaidi ya chama chetu, Chama cha CCM. Tunachohakikishia kila mmoja wetu ndani ya chama chetu, kila mmoja wetu ndani ya serikali yetu, tunaendelea kumkumbusha na kumwambia kwamba dhamana aliyopewa ya kuwatumikia watu ni dhamana ya kuhangaika na shida na changamoto za watu tunaowaongoza. Tutaendelea kuwakumbusha, tutaendelea kukumbushana kwamba vyeo na dhamana tulizopewa ni wajibu wa kuwatumikia Watanzania wote. Sisi tunachokiomba, endeleeni kutupa imani hiyo, na sisi tutawalipa imani yenu kwa maendeleo na hatua kubwa za mafanikio katika taifa letu. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Chama cha Mapinduzi kinaendelea na mikutano ya hadhara na kutumia muda mwingi kuzungumzia mafanikio ya miradi ya maendeleo chini ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.